Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu Kristo wa Nazareti asifiwe. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo tarehe 15 ya mwezi wa 7 mwaka 2023. Ni siku pendwa, ni siku ambayo Bwana amekupa neema ya kuifikia. Haijalishi mazingira ulionayo, hata hivyo Bwana yuko pamoja nawe kupitia kipindi hiki. Anataka kutatua baadhi ya shida na changamoto ulizo nazo. Sikiliza kwa makini na utendee kazi utakachokisikia kwa jina la Yesu. Anayeleta kipindi hiki cha leo mbele yako ni mimi mtumishi wako, rafiki yako na ndugu yako Daniel Anthony Kitua, nikikuletea mubashara kutoka Dodoma jijini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni asubuhi ya ushindi, ili uanze na ushindi na Mungu. Kabla ya kusoma neno la Mungu, naomba tufikiri kwa pamoja na tuombe kwa pamoja. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya mtu huyo ambaye ananisikiliza. Mbariki, mtie moyo na msimamishe tena. Mpe neema zaidi na zaidi katika kushinda kwenye kila hatua na kila jambo katika jina la Yesu. Tupe neema ya kuelewana na neno lako kwa utukufu wako. Amen. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linapatikana katika kitabu cha Injili ya Marko sura ile ya 6 na mstari ule wa 21. Injili ya Marko sura ya 6 mstari wa 21 linasema, hata ilipofika siku ya kufaa na Herode siku ya kuzaliwa kwake, alipowafanyia karamu wakubwa wake na majemedari na watu wenye cheo wa Galilaya, ndipo binti yake yule Herodia alipoingia akacheza, akapendeza Herode na wale walioketi pamoja naye karamuni. Mfalme akamwambia yule kijana, niombe lolote utakalo nitakupa. Akamwambia, lolote utakalo niomba nitakupa, hata nusu ya ufalme wangu. Basi akatoka akamuuliza mamaye, niombe nini? Naye akasema, kichwa cha Yohana Mbatizaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Uchaguzi wa busara. Haleluya. Kama kuna ushindi katika maisha, ni nini unachagua? Kile unachokichagua kinakuwa sehemu ya maisha yako. Uchaguzi wako ukiwa sahihi, utapata kilicho sahihi. Uchaguzi wako ukiwa sio sahihi, utapata kisichokuwa sahihi. Biblia inasema katika mistari tuliyosoma, kisa hichi kinazungumzia habari ya Herode aliyekuwa madarakani wakati ule. Lakini kisa hichi kinaonesha huyu Herode aliyekuwa madarakani alikuwa na ndugu yake, naye alikuwa ni mtawala katika eneo fulani. Alikuwa anaitwa Filipo. Na yule bwana aliitwa, alikufa na aliacha mke na mtoto mmoja binti. Biblia inasema yule Herode akamtabani mke wa ndugu yake, akataka awe mke wake. Lakini kwa sheria zilizokuwepo ilikuwa hairuhusiwi kumwoa mke wa ndugu yako. Na kwa sababu tayari mipango ilikuwa imekaa tayari kwa ajili ya kuoana. Lakini mtumishi wa Mungu Yohana aliposikia hizo habari hakuona hofu, alimfuata Herode akamkemea juu ya jambo hilo, kwamba hichi unachokifikiri na kutaka kukipanga hakifai. Kwa sababu yule mama aliona kwamba aliyesababisha ndege wake kupeperuka ni Yohana, basi kwa kuwa hakuwa na uwezo wa kumshambulia pale, Biblia inasema alitafuta wakati unaofaa. Mara nyingi watumishi wa Mungu tumekuwa tukikutana na changamoto mbalimbali kwa sababu ya yale mambo mema tunayowaonya watu juu ya kile kinachokatazwa, kile ambacho ni halali na kile ambacho si halali. Unajua kuna kile ambacho kwako ni halali lakini kwa mwingine ni haramu. Na ni lazima ujifundishe kujua hiki ni halali na hiki si halali. Sikiliza, mtoto wangu mimi kwangu mimi ni haramu, lakini kwa mwingine yeye ni halali. Lakini unashangaa wazee wa siku hizi wanaamua hata kutembea na watoto wao kwa sababu wameshindwa kujiwekea mipaka na kuchagua uchaguzi wa busara. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema huyu baba akawa amekusudia kwenye sherehe yake ya kuzaliwa, akaita watu kutoka sehemu mbalimbali, lakini akaweka kiapo moyoni mwake na kuwatangazia watu kwamba jamani, siku hiyo mimi nitakuwa na wageni wengi maarufu, lakini ninataka kuwepo na sanaa. Sanaa yoyote itakayosababisha wageni wangu waburudike, wafurahi na kutabasamu na kucheka, basi huyo atakayefanya hivyo, mimi hata nusu ya ufalme wangu nitampa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo watu wengi wasanii wengi walijipanga kila mmoja kwa jinsi alivyoweza, akijua ya kwamba kama itatokea hilo dili lake limefanikiwa, basi itafika mahali atapata utajiri na maisha yake yatabadilika. Lakini yule mama mke wa Herode Filipo, inaonekana mtoto wake alikuwa ni bingwa wa kucheza na kuimba, naye pia akamtrain, na alikuwa moyoni mwake amekwisha kutarget kwamba mimi ni ikitokea mwanangu kashinda, sina kingine ninachotaka, mimi ninachotaka ni uhai wa Yohana Mbatizaji. Kwa Kwa yeye ndo amekuwa sababu ya kusababisha niishi maisha ya shida. Yeye ndo amekuwa sababu ya kusababisha maisha ya mateso. Ndivyo ilivyo hata watumishi wa Mungu. Kuna watu anakufuata, mchungaji, nataka niolewe na fulani, lakini ukiomba katika ulimwengu wa roho unaona kabisa sio mke wake yule. Unaona kabisa sio, ukimwambia tayari linakuwa bifu. Unaonekana mchungaji hauendi na wakati, unaonekana mchungaji mshamba, unaonekana mchungaji unamuonea hivyo. Sikiliza, bado tutasema ukweli hata kama mnatukataa. Bado tutawaambia yasiyofaa hata kama hamuyapendi, kwa kuwa tumetumwa, tumepewa agizo. Biblia inasema nitawezaje kutulia ikiwa Mungu amenipa agizo? Mungu akinipa agizo ninasema, hata kama lile agizo litageuka kuwa uchungu kwangu, hata kama lile agizo litageuka kuwa aibu kwangu, hata kama lile agizo litageuka kuwa bifu, nitasema, kwa sababu ninajua ninazungumza neno la Mungu. Mimi ni kinywa cha Mungu, mimi ni kinywa cha Mungu kwa jina la Yesu. Biblia inasema, haleluya, ile sherehe ikafika siku wa siku, watu wakafanya kila walichofanya. Lakini Biblia inasema alipoingia huyu binti, namna alivyocheza, namna alivyofanya mambo ya kushangaza, mkutano mzima, wageni wote wakafurahi, wakashangilia. Alipomaliza kusema baba anaapa, akasema mwanangu, tena ni afadhali mali imerudi kwetu. Kwa hiyo chochote utakacho, hata nusu ya ufalme wangu nitakupa. Yule binti akasema basi ngoja nitoke kidogo nikafikirie. Akamkuta mama yake, akamuuliza, mama, tumepewa ofa, chochote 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 tutapewa. Mama akamwambia, mwanangu, ikiwa nimekuzaa miezi 9 ulikaa tumboni, sitaki kingine chochote, hapa watuletee kichwa cha Yohana Mbatizaji. Binti akarudi akaingia kwa madoido, ameshika beseni. Watu wote wanashangilia, wanajua sasa leo kila kitu kitabadilisha maisha yao. Lakini alipofika akasema, baba, nataka kichwa cha Yohana Mbatizaji. Herode akakunguta masikio namna hii, akifikiria amekosea. Akamwambia, sema vizuri, kichwa cha Yohana Mbatizaji. Wakatuma askari kukata kichwa cha Yohana Mbatizaji wakileta. Sikiliza, walifikiri wanamtesa, lakini Biblia inasema imani ameilinda, kazi ameimaliza. Kwa hiyo lazima akapumzike kwa baba. Yohana alikuamua kwenda halia, alikuwa ni wakati wa kwenda kupumzika kwa baba. Lakini kile kichwa wakakipeleka, Biblia haisemi waliweka kwenye friji au kwenye nini, lakini obviously kilinuka baadaye. Kwa hiyo uchaguzi wa busara unaweza ukapoteza maisha yako. Kuna watu kwa sababu ya uchaguzi zao wamepoteza kazi, kwa sababu ya chaguzi zao wamepoteza wanaume zao, kwa sababu ya uchaguzi zao wamepoteza maisha yao, kwa sababu wamechagua vibaya. Mungu anapokupa nafasi ya kuchagua, ni vizuri utulize akili yako na usitake mtu akusaidie kuchagua. Mungu alipokuletea bahati ya kuchagua wewe, Mungu anataka uchague wewe, kwa sababu mawazo ya kwako sio mawazo ya mwingine. Mwingine anaweza kuwa anataka ugali. Haleluya. Nakumbuka habari ya kisa kimoja cha mtu na mke wake masikini, walipewa bahati ya kuchagua mambo matatu. Basi wakaambiwa chochote mtapewa. Walipokuwa kwenye kuchagua, mume kwa sababu alikuwa na njaa sana akasema, oh, laiti kungekuwa kuna wali na manyama ya kuku kama mlima huu. Vikatokea. Yamebakia machaguzi mawili. Yule mama kwa hasira ya ujinga wa mume wake amesema, watu wengine kwa tamaa zao afadhali, yani ungekuwa kama punda, mdomo wa yule mtu ukawa kama punda. Sasa limebakia moja. Hebu wewe na mimi sasa tufikirie, ingekuwa wewe ndio mwanamke, ungekubali uwe na mume mwenye kichwa cha punda au ungefanyaje? Akabidi aombe kichwa cha mume wake kikarudi sawa sawa, akabaki kuwa maskini. Watu wengi wamepewa fursa na nafasi ya kuchagua mambo ya kubadilisha maisha yao, lakini watu wengi wameendelea kuchagua yasiyofaa, wamechagua yaliyooza, wamechagua yanayonuka, wamechagua yasiyostahili. Lakini mimi nakupa shauri leo, ni wakati wako wa kufanya uchaguzi wa busara. Usiwe kama mjinga yule yule binti aliyechagua vitu vinavyooza, vitu vinavyokufa kwa kumsikiliza mama yake. Mimi nataka nikwambie, Mungu alikuita wewe peke yako. Hebu simama peke yako, dumu katika imani na kumuomba Mungu ili akupe kujua nini kinachofaa na kipi hakifai, kwa jina la Yesu, na Mungu akuwezeshe. Amen. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, lakini ninakupa ushauri wewe, hebu mchague Yesu leo. Mfanye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, uokoke kwa kunifuatisha maneno haya. Sema: Mungu Baba Mwenyezi, kwa jina la Yesu Kristo, nimeamini leo neno lako, nami nataka kuchagua yaliyo mema, kukuchagua Yesu Kristo uwe jibu la maisha yangu katika jina la Yesu. Amen. Basi umeamini, umeokoka. Nataka kuomba kwa ajili ya kila mmoja leo. Ukimchagua Yesu, maanake umechagua majibu ya shida zako.
Katika jina la Yesu. Nyosha mkono wako niombe. Baba, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, nakushukuru kwa ajili ya mtu huyo popote alipo. Neema yako iwe pamoja naye. Ile nguvu ya kuwezesha mambo yote ninaiachilia juu yake katika kila dhiki na shida anayoipitia. Mungu, simama ukamtoe huko, lakini mpe imani thabiti ya kusimama na kusonga mbele anapokutazama mwenye ushindi. Katika jina la Yesu ninaomba na ninaamini kwa utukufu wa Mungu. Amen. Basi asante kwa kuwa umekuwa pamoja nasi, kwa kuwa wewe ni mwanafamilia wa Bado Kuna Ushindi. Basi endelea kuwashirikisha wengine. Usiache kusubscribe wewe ambaye bado, usiache kucomment na kushare na kulike, kwa maana unapofanya hivyo unataka kuwa mwanafamilia wa Bado Kuna Ushindi, na uendelee kupata notification ili upate mafundisho na maombi. Lakini pia usiache kusikiliza kipindi cha Bado Kuna Tumaini. Bado Kuna Ushindi kila siku asubuhi, bado kuna tumaini kila wakati, kitakuwa kikitolewa mafundisho ya series na ni mafundisho marefu. Na Mungu wa mbinguni akubariki sana, akupe afya ya kiroho na ushindi katika kila jambo kwa jina la Yesu. Amen. Basi kwa kusema hayo, unaweza kututafuta kwa namba zifuatazo. Piga simu ya mikononi kwa namba zifuatazo. Unaanza na alama ya kujumlisha 255 629 640, 255 629 920 640 au 255 718 600 557, 255 718 600 557. Mpaka wakati mwingine kesho, Mungu akubariki. Amen.